Habari za wakati huu mtazamaji wa Akida Online TV, kama kawaida nikukaribishe tu mtazamaji wetu ambaye endelea kutufuatilia kila kukicha, na leo kwenye zile nyuzi za burudani, bwana msanii anayetingisha mitandao ya kijamii kwa kauli zake ambazo anazitoa na watu wengi, huenda kuna wengine wanazipenda, lakini kuna wengine inakuwa ni kauli mbaya kama Dudu Baya. Bwana ametrendi kwa kauli yake ambayo hata mheshimiwa waziri wa jinsia, wanawake na makundi maalum Dr. Dorothy Gwajima amefurahi kauli ambayo Dudu Baya ameitoa, na wale watu ambao walikuwa wanapenda kumtumia vitu tofauti tofauti Waziri Gwajima ili kuweza kuvikemea, wataalamu wa mambo wakamtumia bwana ule ujumbe ambao Dudu Baya akautoa, lakini Waziri Gwajima akasema yes, ni ujumbe mzuri na mimi nimeupenda pia. Hapa sasa anasema waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum Dr. Dorothy Gwajima ametoa kauli kuhusu msemo wa msanii Dudu Baya,
You better watch your back. Live your life, man.
You better watch your back.
You better watch your back.
Wengi wamekuwa wakimbeza sana Dudu Baya, lakini
Wanambeza Dudu Baya, ana kipaji, lazima nikiri, yuko talented, anaweza akaongea na akashawishi. Na yeye alifika mara tu, lazima madhaifu tuambizane, akateleza. Yani akifika kwenye stage kama msanii very good. Mi pia namfuatilia sana, yani ni msanii wale walioibuka kile kipindi tunacheza sana muziki yao. Hapa katikati sijui nini kilipita, akaanza sasa kuleta yale mambo ya matusi, anatukana. Hata si wengine tuliokuwa tunamwamini na kumfuatilia tunaona what is this? Watu wananyamaza hawamwambii, lakini kazi yake akiiweka vizuri, akaacha haya madhaifu mengine ya kuambatanisha na matusi mazito mazito, yule kuna kitu Mungu kaweka ndani yake. Watu wabaya huwa hawawezi kumwambia mtu strength zake, wanashabikia madhaifu yake kwa wakati huo, lakini wanampoteza. Sasa tuna watu wengi wenye vipaji vizuri, labda hawaambiwi au wanafanya jeuri, lakini mimi nilimueleza ukweli kwamba bwana, matusi basi, achana nayo, pigania hili taifa kuhusu hayo mambo ya ushoga sijui na usagaji. Nasi tuko tayari kushirikiana na wewe, lakini utashirikianaje na mtu ambaye kesho anaamka anaporomoa matusi? Jamani, nasimama naye pale siwezi. Kwa hiyo ajirekebishe, na nashukuru alikuwa kwenye SGR juzi wakati anakuja Dodoma kwenye tamasha la miaka 30 ya wasanii, alikiri kwamba matusi yeye basi. Kwa hiyo tunamwangalia, lakini akiyaacha akapewa ushirikiano atatusaidia sana, na salamu zimfikie. Kipaji anacho, kuna kitu Mungu akaweka ndani yake, akilinde.
akisema ni jambo zuri kwa msanii huyo kufanya kampeni ya kupinga ushoga na usagaji. Hata hivyo, Dr. Gwajima amemtaka Dudu Baya kutumia lugha nzuri na yenye kujenga katika kufikisha ujumbe wake, akieleza kuwa anaweza hata kupewa nafasi ya kuwa balozi wa kampeni hiyo. Waziri huyo amesema anaamini hakuna mtu aliyekamilika duniani na kwamba Dudu Baya ana kitu kikubwa ambacho Mungu amekiweka ndani yake, hivyo anapaswa kukitumia kwa njia nzuri yenye kuleta matokeo chanya katika jamii. Hayo ni maelezo ambayo ameyatoa Mheshimiwa Gwajima. Nafikiri tutaenda kuyasikiliza kitu ambacho alifanyiwa interview na waandishi wa habari, kwa sababu siku hizi imekuwa kuna mfumo mingi, na hii tupo katika mwendelezo wa jukwaa la ile miaka 30 ya Bongo Flava, na watu wengi, mashabiki wengi, imekuwa ni kivutio kwao kwenda kwenye jukwaa lile, wakisikia tu sehemu ambayo Dudu Baya yupo, basi mashabiki wa Bongo Flava wanajitokeza kwa wingi ili kuweza kuona je, atatoa kauli gani kama alivyotoa kauli hii ambayo imetrendi na Waziri Gwajima kuipenda. Mimi ni Ramadhani Mkole, usisahau kushare, kulike, lakini pia dondosha komenti yako ili kuweza kutuletea vitu vingi zaidi vizuri kupitia Akida Online TV.